الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya darasa Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiyullah Saleh alayhi salatu wassalam aliyepelekwa kwa kabila la Thamud. Na kabla ya kuanza darasa ya leo tutasoma katika suratul Qamar Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kwa kifupi kisa cha Nabiiullah Saleh alayhi salatu wassalam na watu wa Thamud. يقول الله سبحانه وتعالى: كذبت ثمود بالنذر. ثمود waliwakanusha waonyaji. Faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dhalalin wa su'ur. Wakasema ati tumfuate binadamu mmoja katika sisi, basi hivyo sisi tutakuwa katika upotofu na kichaa, tutakuwa wenda wazimu kumfuata mtu mmoja. Mtu aweza kushangaa ili jambo lilikuwepo wakati ule, liko mpaka leo. Kuna watu hawataki kutii viongozi wao. Kama hivi ni mambo ya kijahilia. Hawa mpaka mitume haswa wamekataa kuwatii na kuwafuata. Mtu mmoja sote tumfuate, tutakuwa tumeingia katika uenda wazimu, tumekuwa na kichaa kumfuata. Aulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir. Ni yeye tu aliyeteremshiwa huo ukumbusho kati yetu sote, bali huyu ni muongo tena mwenye kiburi. Sayalamuna ghadan man alkadhabu alashir. Allah subhanahu wa ta'ala sema kesho watajua ni nani huyo muongo mwenye kiburi. Inna mursilu naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Hakika sisi tutawapelekea ngamia jike ili kuwajaribu, kuwaonja, basi watazame tu na ustahamili. Wanabbihum anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadhar, na waambie kwamba maji yatagawanywa baina yao, kila sehemu ya maji itahudhuriwa na aliyehusika, ikifika siku yake atakunwa katika yale maji. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, basi wakamuita mtu wao akaja akamchinja yule ngamia. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu. Inna arsalna alayhim sayhatan wahida fakanu kahashimil muhtadhir, hakika sisi tuliwapelekea ukelele mmoja tu, wakawa kama mabua ya kujengea ua, kawa kama miti iliyoliwa ikatupiliwa mbali pale. Hii ni kwa kifupi Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kisa cha Mtume Saleh Alayhi salatu wassalam na jamaa zake. Sisi leo hapa biidhnillah taala tutalizungumzia hili la wao kutaka muujiza kutoka kwa mtume wao Saleh alayhi salatu wassalam, ambao ndio tutazungumzia sasa huyu ngamia, inna mursilun naqa, huyu ngamia. Baada ya Saleh kuwalingania jamaa zake katika tauhid, wamallu da'watahu, walikuwa washachoka kumsikiliza kuwalingania katika tauhid. Talabu min Saleh salawatullahi wasalamuhu alayhi an yatiyahum biaya, wakamtaka mtume Saleh alayhi salatu wassalam awaletee miujiza ndio wamsadikishi kuwa yeye ni mtume wa Allah. Na muujiza ambao waliotaka ni annaqa, huyu ngamia wa kike, ngamia jike. Wametaja wengi katika wanaovyuoni wa tafsir naqlan an bani Israil qissata hadhihi an-naqa, wakanukuu kutoka bani Israil, wahadith an bani Israil wala haraj, ingawa hatukisadikishi kisa wala hatukikadhibishi. Qur'an imetaja ngamia, alitoka wapi yule ngamia, alikujaje, Allahu a'lam. Lakini wengi katika wanaoviona wa tafsir wataja kuhusu watu wa Saleh na huyu ngamia, kisa ambacho wamekinukuu kwa Banu Israili. Wasema jaa qaumu Saleh ilayhi faqalu lahu, watu wa Saleh walikuja kwake wakamwambia, in idha aradta an nattabi'ak, ikiwa kweli wataka sisi tukufuate, araaita hadhihi as-sakhra, waona hili jiwe, kulikuwa na jiwe kubwa pale. Qala na'am. Qalu akhrij lana minha naqa, tutolee ngamia kutoka katika hili jiwe, sisi tutakuamini. Inawezekana sababu umamul kufur walikuwa wakiwakufuru mitume wao, huwataka wawaletee miujiza mingine ya ajabu ajabu sana, na wakati mwingine waweza kuwa si kufara, wamemwamini yule mtume na pia wakataka nini? Muujiza, kama vile walivyotaka watu wa Isa alayhi salatu wassalam wateremshe nini? Maidatan minas sama, meza ya chakula kutoka mbinguni. Hao walikuwa wataka kula meza ya chakula iteremshwe kutoka mbinguni, waione ikishuka. Anzil alaina maidatan minas sama. Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Allah ikiwa kweli, kwa sababu mara nyingi au miujiza ikitumilizwa kisha watu wakakanusha, basi kinachofuata nini? Ni adhabu. Na ndio maana mara nyingi mitume hawakupendelea watu wao kuwaomba miujiza, kwa sababu kinachofuata ni adhabu. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Na Isa akaomba, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anzil alaina ma'idatan min as-sama' takunu lana 'idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah aliwaambia nini? Qala Allah inni munazziluha alaykum, tutateremshia meza tu ya chakula, si kazi kubwa, nitawateremshia. Lakini faman kafara ba'da dhalika fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Lakini mjue kitu kimoja, baada ya meza kushuka, atakaye kufuru nitamwadhibu adhabu ambayo sijaadhibu mtu katika walimwengu. Na hapa wanaovioni wengine wataja kuwa walikoma wakasema basi isishuke tena ile meza isishuke, na wengine sema bado ilishuka, Allahu a'lam. Baada ya hapa tukuelezwa ilishuka ikushuka, Allahu a'lam. Lakini kwa sharti ikishuka kinachofuata nini? Adhabu. Ikiwa mkuamini adhabu.
Kadhalika Quraish walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam muujiza mengi sana, mengi, mambo mengi walimtaka Mtume sallallahu. Na ukisoma katika suratul Isra utaona yale matakwa waliyotaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, kwenye jangwa lile watolewe chemchemu za maji ndio tukuamini. Wakataja na mengine, au yakuna laka baitun min zukhrufin, mpaka wakafikia kumwambia uwe na nyumba ya dhahabu, au tarqa fi samaa, au upande juu mbinguni tukuone hivi wapanda polepole mpaka fika mbinguni. Hivi kweli hata lile jindege kubwa lile likipanda litafika mahali sio kidude kidogo, likipanda zaidi utaliona kweli. Lakini wao watakao muone Mtume sallam apande mpaka afike mbinguni. Tena wala nu'mina liruqiyika, usione tutaamini, pia hatuamini ukipanda, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, mpaka ukishuka uteremke na kitabu kutoka kwa Allah ili tukisome sisi. Jawabu ikawa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, mimi ni mwanadamu nimefadhilishwa juu yenu kwa kupewa utume. Hayo yote siyawezi isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hivi ndivyo walivyokuwa wale waliofanya upinzani dhidi ya mitume wao, walikuwa wataka miujiza. Na hawa wakitaka miujiza huwa wataka vitu vingine vya vituko vituko vya ajabu. Wengine hawa yao wataka jiwe litoke nini? Ngamia. Kwenye jiwe atoke ngamia. Lakini sasa wakasema walakin nuridu naqatan ushara, si ngamia tu, huyo ngamia awe na mimba, atoke ngamia na mimba kisha azae, awe ni ngamia na azae na mtoto wake. Faqala lahum Salih alayhi salam ara'aytum in fa'altu atu'minun, maona nikiwafanyia hivyo mtaamini kuamini mtume? Qalu na'am, sema ndio. Salih alayhi salam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, daa Allah azza wa jalla fanfajarat as-sakhra an naqatin ushra, lijiwe likapasuka akatoka yule ngamia, ngamia na mimba akazaa pale, umeona yule pale. Faamana ba'dhu qaumi Salih wa kafara al-aktharun, baadhi wakaamini, wengi wakakufuru. Na kama tulivyotaja, hili limefanana na yale ambayo umma mbalimbali waliwataka mitume yao wawafanyie. Makuraish walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awapasudie mwezi vipande viwili wataamini. Mtume sallam akamwomba Allah, mwezi ukapasuliwa vipande viwili, mpaka Makuraish wakawa makundi mawili, wengine wafuata mwezi kwa upande huu, wengine upande huu. Wakaona Jabal Qubais, Abi Qubais katikati ya miezi ile iliyopasuka. Abu Jahal na wenzake akasema, hadha sihrun, huu ni uchawi, kiini macho atufanyia sisi. Lakini Yesu alikuwa akiitwa mwenye hikma, bal hakam, na walikuwa wakimuona ni mtu ana akili sana. Akamwambia kuna watu waja kutoka katika safari, tutawauliza ikiwa Muhammad atatufanyia uchawi basi sisi wa hapa tuwawezi kufuka uchawi wake kwa watu wengine. Na kweli msafara ukaingia. Poingia ule msafara, Abu Jahal ndo liko mbele na wenzake, najiburuta, ataka kuthibitisha uongo wa Mtume sallam. Kauliza, nyi mlikuwa jana usiku mko safarini, mliona mwezi ukipasuka? Wakasema hata sisi pia tumeshangaa, subhanallah, tumeuona mwezi ukipasuka vipande viwili. Qala sihrun mustamir, huu ni uchawi wenye kuendelea mpaka huko mfika. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir.
Lakini mwezi ulipasuka. Na hii ni katika asharatu as-saa as-sughra. Ndio maana Allah akasema iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamara. Ndio huu muujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yatosheleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa amepewa muujiza khalida ambao ni Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kitakachoendelea kusomwa ila qiyam saa. Hii ni challenge Qur'an wamepewa Makuraish, na mpaka leo challenge imebaki, ambaye waweza aje. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Sura moja tuleteni mfano wake. Kwa hakuna muujiza wa mtume yoyote kama muujiza wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kupewa kitabu ambacho ni muujiza al-Qur'an. Qul la in ijtama'at al-jinn al-insu wal-jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Hilo tu lau kama watu wangezingatia tayari yatosheleza kukubali kuwa huu ni mtume wa Allah. Hakuna anayeweza kuleta mfano wa hiki kitabu. Kila anayemfanyia uadui Mtume sallam, wachana na yote, lete mfano wa kitabu basi. Wameshindwa kina Abu Jahal na Abu Lahab na wengineo ambao walikuwa ni Arabun aqhah, hawahitaji kusoma nahwu wala balagha wala sarf wala nini, Kiarabu saliq, amezaliwa Mwarabu azungumza Kiarabu. Utakuja wewe Kiarabu chako cha kompyuta waandike, ikipiga mstari mwekundu ambao unkosea, waanza kutafuta madictionary na balaa balaa, wewe ndio utaleta mfano hii kwisha. Ikiwa walishindwa wale wenyewe, hakuna anayeweza kuleta mfano wa kitabu, hakuna, hata wakiendelea vipi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa huu muujiza, alimpa mtume wake Saleh huu muujiza. Na hiki ndio kisa mashuhuri kilichotajwa na wanaovyuoni kuwa huyu ngamia alitoka katika jiwe. Ama kilicho mashuhuri katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, annaha jaatuhum naqa, khalas, amewajilia ngamia. Ankuja vipi Allahu a'lam, haikutajwa katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala haikutajwa kuwa ngamia alikuwa na mimba kisha kazaa, hiyo haikutajwa katika Qur'an wala sunna. Wa inma dhukira annaha naqa laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. Mtihani waliopewa ni kuwa huyu ngamia ana siku yeye yuanwa maji katika kisima chao peke yake, litakuwa ngamia kubwa kuliko kweli, manake maji wanaokunywa kijiji kizima anwa yeye, na siku moja wao ndio wanaokunywa katika yale maji, na wana ruhusa. Ile siku yako nyinyi mwanao maji sio, waweza kuteka maji ukajiwekea nyumbani, haina shida, beba maji nini, siku yenu hiyo. Na siku yule ngamia yuano maji, wao watumia maziwa yule ngamia, atosheleza maziwa yake kijiji kizima, kila mmoja yuano katika yale maziwa. Neema, si ati ni mtihani mgumu. Yaani hata kama umezidiwa zidiwa, basi utakamua ile maziwa ya ngamia unwe, ambayo yana afya zaidi kuliko maji. Kama ni afya, yana afya, sio? Halafu siku ya pili utakunywa maji. Ikaja sharti, laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum wala tamassuha bisu, musije mkamgusa kwa jambo baya lolote huyu ngamia, fayakhudhakum adhabu yawmin adhim, kitakachofuata ni adhabu, mtaletewa adhabu, muangamizwe nyote nyinyi kimgusa ngamia. Kwa hivyo ni naqa, Allahu a'lamu biha, kharajat min as-sakhra au lam takhruj min as-sakhra, ni naqa, ngamia ameletwa ni muujiza. Kwa hivyo naqa tashrabu fi yawmin laha shirbun wa lakum shirbun, kullun lahu shirbun. Kwa hiyo hii ndio linalojulikana katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaliyobakia Allahu a'lam. Na huyu ngamia Katika kutaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza huyu mnyama kuwa ni muujiza, mpaka Allah akasema naqatallahi, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, akamnasibisha ungamia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tufahamu kuwa Allah akinasibisha kiumbe kwake yeye ni kwa sababu ya kukiadhimisha kile kiumbe, kile kiumbe akiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu naqa laha sha'nun adhim, sababu ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala aliyopelekea watu wa Thamud. Na katika yale aliyowaambia mtume wao, fadharuha ta'kul fi ardillah, mumwache ale katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hata kula pia hali katika mashamba yenu, hatakuja kwenye mashamba yenu ile mimea yenu ale, la, atakuwa iwala katika mimea ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia imee katika ardhi yake. Lakini wala tamassuha bisu, la tamassu hadhi naqa bisu fi akliha fi shurbiha fi al-idrar biha biqatliha, katika kula kwake msimsumbue, msimuudhi, kunwa kwake maji msimuudhi, msije mkamdhuru. Bi ayi su, su nakira, jambo lolote baya msimguse nalo. Fayakhudhakum adhabu, ay idha masastum hadhi an-naqata bisu, kinachofuata mkimgusa kwa ubaya huangamia ni adhabu. يقول الله سبحانه وتعالى كذبت ثمود بالنذر، كما تلفتاج منذ، فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala aeleza namna gani walivyomuua yule ngamia. Na ukitizama yule aliyemuua yule ngamia ni mtu mmoja kama utakavyoeleza, lakini ikawa ndiyo sababu ya kuadhibiwa umma mzima, kwa sababu wote walishirikiana na yeye na kumridhia kwa kile kitendo anachokifanya cha kumuua yule ngamia, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza jambo hilo. Kwa suali laja, kaifa qutilat hadhihi naqa, walimuua vipi huyu ngamia, na nani haswa aliyekuwa na ujasiri mpaka kufikia kusema kuwa mimi kwa niaba yenu nitawaulia huyu ngamia? Inshallah taala tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja kaifa qutilat hadhihi naqa. Tumeona kuwa ni muujiza, lakini watamuua. Walimuua vipi? Tutakuja kueleza insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.